Kesho mkoa wetu utakuwa na ugeni mkubwa. Yako maeneo ya barabara tutafunga, yako maeneo ya barabara mtaona msongamano mkubwa, lakini mjue ni kichocheo cha uchumi katika mkoa wetu. Mgeni akija, sisi tunahesabu ni pesa imeingia. Ninaomba kesho tujitokeze maeneo mbalimbali kumlaki Daktari Samia Suluhu Hassan anapokuja kwenye mkoa wetu. Anao ratiba nzito na kubwa, na ameona tangazo la Jeshi la Wananchi. Siku ya tarehe 28 atakuwa pale Monduli kwenye chuo chetu cha kijeshi akitunuku nishani kwa makamanda wetu baada ya kumaliza kazi kubwa na kwa viapo vyao katika kulitumikia taifa letu. Siku inayofuata ambayo usiku wake tuseme tarehe 28 tutafunga hii mitaa ya hapa katikati hapa kutoka ofisini kwangu kupita posta. Tutakuwa na sherehe usiku wa tarehe 28, mkesha wa miaka 25 ya Afrika Mashariki. Tunasherehekea hapa katika mkoa wetu wa Arusha. Na usiku wa tarehe 28 wananchi wa mkoa wa Arusha mtasikia milindimo ya fireworks, ikiwa ni sehemu ya ishara ya kushangilia na kufurahi kwa kutimiza robo karne ya muunganiko wa nchi wanachama za Afrika Mashariki. Na kutokana na tukio hilo tutakuwa na marais 8 wanaokuja hapa katika mkoa wetu wa Arusha, na mwenyeji wao ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni shughuli kubwa, ni ugeni mzito. Ninawaomba tena wananchi tuone ni fursa tumeletewa na Daktari Samia katika kujenga uchumi wetu. Tuwapokea wageni kwa ukarimu mkubwa, na wengine wameshaingia na wengine wanaendelea kuingia, na kesho tutamuona rais wetu hapa Arusha, na kesho kutwa tutaona marais wakizidi kumiminika. Kwa hiyo ni fursa kubwa, na mkesha huo utaambatana na burudani ya miziki ya mataifa yote 8. Kuna ngoma zinatoka mpaka Burundi, nimezialika hapa. Wakongo wanakuja na bendi yao inapigwa hapa. Kwa naomba pia wananchi, tutapewa mwongozo wa eneo la kukaa, tushiriki, tusherekee. Na nyama kama kawaida yetu ndio chakula chetu bora za kuchomwa. Watakufa ng'ombe hapa mpaka watachanganyikiwa. Kwa hiyo kutakuwa na burudani ya kutosha, kutakuwa na fireworks za kutosha, lakini pia kutakuwa na nyama za kuchoma na vinywaji vitakuwepo. Lengo ni kuwatia moyo viongozi wetu na kuwaambia waendelee kudumisha umoja wa Afrika Mashariki ili tuendelee kunufaika kupitia biashara na kudumisha udugu wetu na amani ikiwa inatawala.
Mitaa inaamua.